Watukufu wa Islam, kwa hiyo wakaja wakagundua kwamba uhai ni kitu kingine na roho ni kitu kingine. Na wakaja pia katika theory yao, katika practical walioifanya, wakaja wakagundua ni kweli kitu kisichokuwa na uhai kinaweza kutoa kitu kikawa hai. Walikuja kugundua. Ukienda buchani ukanunua nyama ya ng'ombe kilo 2, yule alikuwa ni ng'ombe, anatembea, ana harakati zake, anakula na kunywa na kwenda huko na kule, akaja akachinjwa, uhai ukaondoshwa pale. Kilichotawala pale ni nini? Ufu. Unapokwenda buchani, nipe nyama kilo 2 ya ng'ombe, maana yake unanunua kilo 2 ya ufu wa nyama ya ng'ombe. Ile nyama ukija ukiiweka ukaiacha, itavunda, itaoza. Watatoka nani? Watatoka mafunza, watatembea. Wale ni viumbe hai, wametoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Kitu kisichokuwa na uhai kimetoa kitu kilichokuwa na uhai. Walipokuja kulijua hili, wakaleta kibri, wakasema, je, Mungu wa Qur'ani anajua hii ya kwamba kitu kisichokuwa na uhai? Walipokuja kufanya ile practical yao kuhusu jambo hili, wakaja wakagundua kwamba ni kweli. Wakauliza, je, Mungu wa Qur'ani anajua hili? Na kama anajua, wapi alisema kwenye kitabu chake? Alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye ndiye aliyeyaumba mauti, ndicho kilichoanza mwanzo. Alafu kile kilichokuwa hakina uhai, mauti yakatoa kitu kilichokuwa hai. Tumetoka kwenye umauti tumekuja kwenye uhai. Inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyita minal hayyi dhalikumullahu fa anna tufakun. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayezipasua pasua mbegu na kokwa. Ukienda kule jalalani pale mahali wanapotupa tupa yale maharagwe, sijui wanasema haya wameyachagua kina mama, yameoza, wanayatupa, alafu maji yanamwagwa au ikaja mvua, utakuta limepasuka lile, alafu katikati pale umetoka mche. Inna Allaha falikul habbi wan nawa, au kokwa ya embe utakuta imepasuka imetoa nje mche. Ni lazima pale ili upatikane uhai, ni lazima jambo la kwanza pale lifanyike, ni lazima ile mbegu au ile kokwa ipasuliwe pasuliwe. Inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyit. Pale sasa ndio anakitoa kilichokuwa hai kutoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Wa mukhrijul mayyit minal hayy, na anakitoa kitu kilichokuwa kwenye uhai kutoka ndani ya kitu kilichokuwa, anautoa uhai, anautoa ufu kutoka ndani ya kitu kilichokuwa hai. Kila kilichokuwa hai ndani yake kuna ufu. Watukufu wa Islam, kwa hiyo pale ni lazima upatikane udongo wenye sifa ya kukubali kwanza kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka yule fundi. Alafu ni lazima uwe udongo utakapoingizwa uhai ukae, kwa sababu anataka kumpulizia roho, na roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Udongo wenye sifa hii ni udongo wa sulala, ambao wataalamu wa mambo ya udongo ndio wanauita clay soil. Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wakaja katika mgongo wa ardhi, walikuja na chombo maalum kuja kuubeba ule udongo, ukatiwa ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Malaika wakaubeba ule udongo wakauhamisha. Ulihamishwa ule udongo kutoka katika mgongo huu wa ardhi ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa sababu yeye ule udongo kwanza unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi, alafu na yeye anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asimtengenezee hapa? Kwa nini udongo unahamishwa sasa unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine? Hapa Alikuwa anaonyeshwa mapema mwanadamu ajitambue kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kunakuwa ni kwa lazima, voluntary hijra. Akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa, akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa hijra. Chombo kikabebwa, ukahamishwa udongo kutoka katika mgongo huu wa ardhi, kikapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Malaika wakaenda kukiweka kile chombo walipotakiwa kukiweka, wakaambiwa wautie maji ule udongo, wakautia maji ule udongo. Basi hapa palipita muda, haikuwa tu kwamba kile chombo kilipoletwa ndani yake kikiwa na ule udongo wa sulala ndiyo pale pale akafinangwa. La, palipita muda, na ule udongo ukiwa ndani ya kile chombo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaugeuza, anaupindua, anauhamisha ule udongo, anauhamisha kutoka kwenye hali moja, udongo unapelekwa kwenye hali nyingine. Unahamishwa udongo kutoka kwenye hali moja unapelekwa katika hali nyingine. Hapa kwanza ulikuwa unachekechwa, zile takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa. Pili, alikuwa anazidi kumuonyesha ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa. Watukufu wa Islam, ukiisoma ile Qur'ani katika kuumbwa kwake mtu wa kwanza kutokana na udongo, unaweza ukasema Qur'ani inajigonga katika maelezo yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Suratul Mu'minuna sura ya 23 aya 12 Qur'ani imesema walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tini, hakika na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi. Lakini kuna maelezo yamekuja katika Qur'ani katika kuumbwa kwake yule mwanadamu kutokana na udongo yanatofautiana na yale ya katika Suratul Mu'minuna. Katika Suratul Hijri sura ya 15 aya 28 mpaka 29 Qur'ani inasema wa idh qala rabbuka lil malaika inni khaliqun min basharan min salsalin min hama'in masnuni fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Sadaqallahu alazim. Na wakumbushe habari hii wakati Mola wako aliposema kuwaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, wenye kutokana na matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Maelezo haya yanatofautiana na yale ya katika Suratul Mu'minuna. Katika Suratul Mu'minuna anasema na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi. Katika Suratul Hijri anawaambia malaika, nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti. Maelezo haya yanatofautiana. Watukufu wa Islam, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hiki mwenye kitabu chake amesema la yaatihi albatilu min baini yadaihi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sadaqallahu alazim. Kwamba kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, hakifikwi na uongo kitabu hiki. Maana yake hautopatikana muda wala wakati wala zama wala watu wakaja kwenye dunia wakainyoshea kidole Qur'ani wakasema ya kwamba jambo fulani lililosemwa na Qur'ani karne ya 7, jambo hilo si sahihi. Haijawahi kutokea na haijatokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Kwa sababu gani? Ameeleza tanzilun, kwa sababu Qur'ani ni uteremsho. Qur'ani imejieleza katika nafsi yake wapi ilikotoka. Ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwa mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Qur'ani haifikwi na batili, ni kwa sababu ni maneno ambayo yametoka kwa mjuzi wa wajuzi. Sayansi inaweza ikasema maneno Alafu wakaja wanasayansi wengine yale maneno wakayakataa ya mwanzo, wakasema kwamba walikosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu sayansi haiwezi kusema mpaka yawepo mambo matatu: utafiti, uchunguzi na majaribio. Na jambo lolote linalofungamana na vitu hivyo vitatu, wanaweza wakaja wanasayansi wengine katika jambo lile lile moja wakalifanyia utafiti, uchunguzi na majaribio, wakapata matokeo mengine. Katika kanuni za kisayansi ikishakuwa hivyo, maelezo ya mwanzo hukataliwa yakafuatwa yale ya sasa hivi. Kwa sababu gani? Inawezekana teknolojia wakati ule ilikuwa chini na sasa hivi teknolojia imekwenda mbele. Vyombo vilivyotumika wakati ule kufanya utafiti na uchunguzi vilikuwa duni, na sasa hivi teknolojia imekwenda mbele, iko juu. Ya mwanzo huachwa yakafuatwa ya sasa hivi. Qur'ani haina mgongano wa ndani katika kueleza habari zake kitabu hiki, na wala Qur'ani haina mgongano wa nje. Kwenye Qur'ani huwezi ukapata sura fulani, aya fulani, habari fulani imeelezwa hivi, alafu ikawa habari ile ile moja katika sura nyingine na aya nyingine imeelezwa tofauti na vile ilivyoelezwa katika sura nyingine na aya nyingine. Qur'ani haina kitu kama hicho, haina mgongano wa ndani katika kueleza habari zake Qur'ani. Na wala Qur'ani haina mgongano wa nje. Huwezi ukayachukua maelezo ya Qur'ani ukayapeleka nje ya Qur'ani, kama vile kwenye sayansi juu ya jambo fulani ikatofautiana ile Qur'ani na ilivyosema sayansi. Jambo kama hilo pia hakuna. Hata kama ile sayansi itakuwa imesema tofauti na ilivyosema Qur'ani, utafika wakati wenyewe tu watayacha yao, watafuata yale ya Qur'ani.